The best gossiper.
Wewe ndiwe ambaye msengenyaji bora kabisa, na wanakusikia.
And they are hearing you. You are a liar.
Wewe ni muongo,
They are hearing your lies.
na wanasikia uongo wako.
They know you have another pair of clothes.
Wanajua ya kwamba uko na mavazi mengine.
Ukisikia kuvaa miniskirt unavaa. Let us talk.
Wacha tuzungumze.
And I'm addressing the young ladies also.
Na ninazungumzia wale wadada wachanga pia.
Now they are going to TikTok
Sasa wanaenda kule TikTok,
to dance.
wanacheza densi.
And they say we are in repentance. They are carrying their bags like this.
Na wanasema tuko katika toba. Wanachezesha huku nyuma namna hii,
Seducing men.
huku wakiwavutia wanaume kingono Kule TikTok, kwenye Facebook.
TikTok. Facebook. Then the world looked at us. Say, oh, even in repentance they do this, eh?
Oh, hata katika toba wanafanya hivi,
Selling themselves in TikTok.
wakijiuza wenyewe huko TikTok,
Singing some songs. And I hear there is a way they do their ulimi, I don't know. And their backs. And they carry the legs high up.
Wanaimba na kuna vile wanafanya ulimi huku wakisongesha nyuma zao namna hii na kutupa miguu Na kubeba miguu juu.
Na kubeba miguu juu. And people looked.
Na watu wakatazama.
This is a serious warning I'm bringing to you
Ni onyo kali sana ambayo ninaleta kwenu kutoka katika afisi kuu.
from the highest office. I don't just talk my things.
Mimi huwa sizungumzi tu mambo zangu.
Tell your neighbor,
Ambia jirani yako,
we have embarrassed the Lord.
tumemwaibisha Bwana.
We are looking for marriage in the wrong way.
Tunatafuta kuingia katika ndoa katika njia isiyofaa, tukiwatafuta wanaume ilhali Mungu anasema
Looking for men. Yet God is saying, anything you ask me, I will do it for you.
chochote utakachoniomba mimi nitakufanyia.
Have we spoiled for the Lord?
Je, si tumemharibia Bwana?
No, ask it as a question. Tumeharibia Bwana.
Je, si tumemharibia Bwana?
How do you dance and you are doing like this and even doing like this? And you using your mouth?
Unawezaje
How?
kucheza dansi ukijizungusha namna hii, ukiinua miguu na kufanya vitu fulani kwa ulimi wako?
Matthew 7:21.
Mathayo 7:21.
The Lord has been teaching us.
Bwana amekuwa akitufundisha.
Lord, Lord Church.
Kanisa la Bwana Bwana.
Overseer Emily, please.
Matthew chapter 7 verse 21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven.
Sio yeyote aniitaye Bwana Bwana, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name drive out demons, and in your name performed many miracles? Then I will tell them plainly, I never knew you. Away from me, you evildoers.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
The mega prophets. I'm just quoting their messages.
Ninanukuu tu kutoka katika ujumbe wa manabii wakuu sana wa Bwana.
I am talking to the leaders of Nakuru County, including myself.
Ninazungumza na viongozi wa jimbo la Nakuru kujihusisha mimi mwenyewe.
Not everyone who says to me, Lord, Lord.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
As we are here today, everybody is saying, Lord, Lord.
Tukiwa hapa leo, kila mtu anasema Bwana Bwana.
This scripture is not for those who are not in church.
Hili andiko si kwa wale ambao wako nje ya kanisa.
Those who are in church
Ni kwa wale ambao wako ndani ya kanisa, hao ndio wanasema Bwana, Bwana,
are saying, "Lord, Lord, I prophesied.
nilitoa unabii,
I was a bishop.
nilikuwa askofu,
I am a bishop in this glorious ministry.
mimi ni askofu katika huduma hii ya utukufu, mimi ni mama naibu askofu mkuu, mimi ni mama askofu, mimi ni mwangalizi, mimi ni mzee wa kanisa.
I am a deputy. I am Mama Bishop. I am overseer. I'm an elder." Hey, very serious.
Ni ya kumaanisha sana.
Overseer.
Mwangalizi,
Bishop, senior bishop. Kwanza tunapenda hiyo senior.
Askofu.
Usipowekewa senior si tamu sana. Tuonge au tusionge? Tuonge. Elder. Kuna senior elder.
Mzee, kuna mzee wa ngazi ya juu.
Let me give you an answer.
Hebu niwape jibu moja.
But only the one who does the will of my Father
Lakini ni yule tu atendaye mapenzi ya Baba yangu ambaye yuko mbinguni.
who is in heaven. Unless you do the will of God.
Mpaka tu ufanye mapenzi ya Mungu.
You can be a leader
Unaweza kuwa kiongozi
heading to hell.
na unaelekea jehanamu.
Tuongee au tusiongee?
Tuongee.
That's why this is the time to cry to God.
Ndiposa huu ndio wakati wa kumlilia Mungu kila siku.
Every day. Lord, I'm not worthy.
Bwana, sistahili.
Yes, I'm in this position.
Ndiyo, niko katika nafasi hii, lakini najinyenyekeza.
But I humble. I am in tears.
Niko katika machozi.
Lord, help me to do your will.
Bwana, nisaidie kuyafanya mapenzi yako.
Help me, Lord.
Nisaidie Bwana.
Why? You have read the scripture.
Kwa nini? Kwa sababu umesoma andiko hili.
Even those who prophesied,
Hata wale ambao walitoa unabii,
even those who drove out demons,
hata wale ambao walitoa mapepo wachafu,
even those who performed many miracles.
hata wale ambao walifanya ishara za miujiza.
The Lord in verse 23,
Katika mstari wa 23, ndipo nitakapowaambia wazi,
I will tell them plainly, I never knew you.
sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu.
Away from me. Nakuru County leaders.
Jimbo la Nakuru viongozi,
On that day,
katika siku hiyo
it will not be a joke.
haitakuwa mzaha.
On that day, you will have a different name.
Katika siku hiyo utakuwa na jina tofauti.
Hautaitwa senior deputy if I'm not doing the will of God.
Hautaitwa naibu askofu mkuu mwandamizi na hufanyi mapenzi ya Mungu.
You will have another name.
Utakuwa na jina lingine.
Let me tell you,
Hebu niwaambie,
that one really scares me.
hiyo hakika inaniogopesha leo sana.
When Jesus will turn his back away
Wakati ambapo Yesu ataonyesha mgongo wake na kusema, sikujui,
and say, I don't know you. Away from me, you evil doer.
ondoka kwangu ewe mtenda maovu.
Let me ask you,
Hebu nikuulize,
why have you dried? Why are your eyes not crying? Why have you been hardened?
Kwa nini umekauka? Kwa nini umekuwa mgumu
And you think you have made it?
na unadhania ya kwamba umefaulu? Hapana.
Even those who chased demons,
Hata wale ambao waliwatupa
they were called evil doers.
waliwatoa mapepo wachafu waliitwa watenda maovu.
Away from me.
Ondokeni kwangu.
And the door was shut.
Nao mlango ukafungwa.
That is enough for all of us to bring a mourning even 24 hours.
Hiyo imetosha kwetu kuleta maombolezo siku mzima huku tukimlilia Mungu.
And cry to God. Today, church, there are many cases.
Leo kanisa, kuna kesi nyingi.
Kweli au si kweli?
Kweli.
And then you find the sheep anatoka kwa hii altar, a leader ametoka kwa hii altar, anaenda region nyingine, anakuja Olenguruone, alafu anatoka hapo anaenda Bomet. Tuongee au tusiongee?
Tuongee.
We are the ones who have problems.
Sisi ndio tuna shida.
Na saa ile anatoka na fitina na kuharibu jina. Niseme au nisiseme?
Sema.
Church.
Kanisa.
If we were all doing the will of God,
kama sote tungelikuwa tunayatenda mapenzi ya Mungu,
then there would be harmony in the church.
Basi kungelikuweko na kuelewana kanisani.
Cloud of witnesses also wanajua hiyo.
Wingu la mashahidi nao pia wanajua hilo.
Unatoka hapa unaenda Nakuru, unatoka unaenda eh? Kisato's church is where?
Nice Nice.
Eh? Naswit. Where wapi wadada wa Naswit? Are they here? Oh, they are only leaders. Do you remember I came to your church?
Je, mnakumbuka nilikuja kanisani mwenu?
Sitaki kusema vile nilipata huko. Maajabu. Sisi ndio tunapeleka fitina up down. Every direction. Kwa simu, kwa wapi, and then you form a group.
Na kisha unatengeneza kikundi.
Iko mkutano Njoro. Ah, tusiende. Usikuje. Eh? Kwa nini haikupelekwa Molo? Kwa nini hiyo mkutano singeenda Olenguruone? Because director comes from Olenguruone.